Barakatuh. Ifuatayo ni historia fupi ya halaka darasa duara ya mlezi wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu Abu Muhammad Abdul Qadir Al-Ahdal. Halaka ilianza rasmi mwaka 2000 ikiwa na wanafunzi wafuatao: Shekhe Nuru Din Kishki, Shekhe Sudi Ali Sudi, Shekhe Abdallah Masawe, Shekhe Muhsin Rajabu Msuya, Shekhe Ansari Rajabu Msuya, Shekhe Hamza Magambo, Shekhe Ali Kondo, Shekhe Maulidi Huseni Mchaka. Hawa ni wanafunzi wa awali kabisa baada ya Shekhe kuwasili katika nchi hii na akawa nao katika maeneo tofauti tofauti akiwaelimisha. Kwa hiyo halaka ilianza na watu hao ambao wapo wengi wao hapa na wengine wana majukumu mengine. Kadiri miaka ilivyokuwa ikisonga, walijiunga wanafunzi wengine: Sheikh Salum Ruanja, Sheikh Shawali Msati, Sheikh Rashid Mohamedi, Sheikh Mohamed Nduli, Sheikh Haruna Jumanne Kapama, Sheikh Shuaib maarufu Ibn Hazmi, Sheikh Hudhaifa Jumanne ambaye ni marehemu hivi sasa, Sheikh Omari Mangu, Sheikh Omari Molel, huyu ni kijana wa Kimasai anaishi Arusha, Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Saidi Al-Hassan, Sheikh Arif Al-Hassan, Sheikh Haji Abdallah, Sheikh Amru Ali, Sheikh Juma Kuruia, Sheikh Mbaruku Salim kutoka Zanzibar, Sheikh Salim bin Khamis, Sheikh Muhammad Abu Luqman, Sheikh Zaki Barseda, Sheikh Khalidi naye ni marehemu sasa, Sheikh Hamid naye ni marehemu hivi sasa, na Sheikh Masud. Hawa wanafunzi ilikwenda mpaka ikafikia idadi yao takriban 70, lakini kutokana na majukumu tofauti tofauti, kama unavyojua maisha yalivyo, basi darasa likabakia na wanafunzi wafuatao mpaka sasa: Sheikh Bashir Shabani Dule ambaye yuko nadhani mbele hapa, Sheikh Saidi Salum Tambala, Sheikh Mohamed Septo Khamis, Sheikh Hassan Ibrahim Uthmani, Sheikh Wenge Mohamed Wenge, Sheikh Shawali Msati, Sheikh Omar Hussein Musa kutoka Zanzibar, Sheikh Abeid Shabani Magambo, Sheikh Shaibu Salim, Sheikh Shabani Jabir Chande, Sheikh Hashim Abdul Qadir Al-Ahdal, Sheikh Abdullah Abdul Qadir Al-Ahdal, au watoto wa Sheikh Hamza Ramadhani Yahya, Sheikh Ahmed Kasim Al-Kajrus, Sheikh Awadhi Hassan Suru, Sheikh Nuruddin Ali Muhina, Sheikh Al-Shabih Hassan Suru, Sheikh Ramadhani Uthman Yusuf, Sheikh Ramadhani Idi Mapesa, Sheikh Miraji Khalid, Sheikh Muharram Bakari Mahinda, Sheikh Masud Isa Khatib, Sheikh Omar Mrisho, Sheikh Saidi Isa Bonzamana kutoka Kigoma Kigomi, Sheikh Hassan Al Hassan, Sheikh Abdul Samad Hassan Ali, Sheikh Taha Omar Salim, Sheikh Amir Sharif, huyu ni yuko kusini, huwa anakuja mara moja moja kumtwara, Sheikh Maulid Hussein Chaka, Sheikh Ali Athman Khamis, Sheikh Sudi Ali Sudi, Sheikh Hafidh Muhammad Omar, Sheikh Uwais Khalid Rashid, huyu anaishi Chalinze, kila wiki anakuja mara moja, Sheikh Said Ali Ndupe, Sheikh Saleh Ubaid Saleh, Sheikh Idi Hussein Chaka, Sheikh Ibrahim Juma Isingo, Sheikh Abdulrazak Ahmed Mansur kutoka Zanzibar, huyu pia anakuja mara mbili kwa wiki kutoka Zanzibar, Sheikh Abdallah Abdurrahman Masawe, Sheikh Mbahi Muhammad Mbahi kutoka Zanzibar, Sheikh Ghulam Maalim. Darasa letu lilikuwa awali Mbarak Salim ananifahamisha Sheikh. Darasa letu lilikuwa Sheikh Abdalla Mundhir nimemtaja, na Sheikh Abdalla Mundhir ambaye ni imamu wa msikiti wa Mtoro pale. Darasa letu lilikuwa linasomeshwa kwa muda siku tatu awali, lakini baadaye zikawa zimepungua siku na kuwa ni mbili kwa wiki. Ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa hivi tunasoma muda wa siku mbili tu ambayo ni Ijumaa na Jumamosi. Kwa muda miaka yote 25 ambayo shekhe ameishi katika nchi yetu hii na kuendesha hii halaka, pamesomwa vitu mbalimbali, vitabu tofauti tofauti ambavyo MC atakuwa atavizungumza hapa akipata fursa ya nafasi kuvielezea. Lakini halaka yetu hii ilivyo na mwenendo wake huwa inaangalia miemko katika jamii ambayo ile ni husu hasa dini, na miemko hiyo ikapelekea kwamba kuivuruga jamii.
Basi shekhe huandaa bahthi maalum na inakuwa darsa sasa, ikasomeshwa mwezi mmoja mpaka miezi kadhaa. Mfano, kuanzia mwaka 2004 kuja 2023 kumetokea miemko mingi hapa katikati, miongoni mwao hasa pale vijana walipochukua ile hadithi ya Mtume isemayo kwamba umma wangu utagawanyika makundi 73 na kundi moja tu ndio lililokwenda peponi. Nadhani nyote hapa ni mashahidi, ilikuwaje habari zake na hali iko vipi mpaka leo, kiasi ambacho kwamba hata shehe kuonekaniwa kwamba anakaa na baadhi ya watu ambao hawafai. Liko kabisa ili katika uelewa wenu. Shekhe akaamua sasa kuingia na kukaa chini na kutengeneza bahthi iliitwayo Mirajul Uqul fi Fahmi al-Manqul, moja ya bahthi matata mno. Natamani kila mmoja wetu awe nayo hiyo hapa, na nadhani moja ni kati zake zitakuja kusemwa hapa. Lakini pili, ikajitokeza kupiga picha haifai, haramu. Mpiga picha yote anaonekana kwamba hayumo. Sheikh akakaa chini akatengeneza bahthi isemayo Adhaul Munir fi ahadithi taswir. Lakini ikatokea tena miemko, idadi ya rakaa za tarawehe wanaozidisha zaidi ya 11, habari zake nzito, vurugu. Sheikh akakaa chini akatengeneza bahthi isemayo qaulu ulamai al-umma as-sarih fi ziyadati ala 11 raka fi salati tarawih, kiasi ambacho ni maarufu na vitabu vipo ambapo MCA atakuja kuvielezea. Lakini ikatokea tena mihemko katika kuhusu swala mihrab. Msikiti yenye mihrab ilipewa jina baya, mihrab ikanasema msikiti una mimba, na baadhi yao walivunja misikiti. Mimi mwenyewe nilishuhudia, nilikwenda Rufiji, msikiti kule umevunjwa ile mihrab. Serikali ya pale Rufiji iliwaamuru wale vijana kuijenga ile mimbari tena ndani ya siku tatu tu walipewa. Ilikuwa hatari. Sheikh akakaa chini wakati tunasoma kitabu Lol Maram, kufikia kwenye upande wa kitabu Sala Babul Masajid, akaweka hukmu al-maharidi fi masajid. Iko bahthi matata vile vile, mmoja wenu kama ataipata itakuwa ni vyema. Lakini ikajitokeza pia vurugu kubwa pale paliposomwa Qur'ani nyumbani kwa Sheikh baada ya kufiwa na wazazi wake, zogo mjini hapa, na kuonekaniwa kwamba kumefanyika jambo ambalo halipo katika dini. Sheikh alikaa chini akatengeneza bahthi itwayo Tanwiru Sudur fi hukmi ihdari al-Qur'ani ila ahli al-qubur. Iko na bahthi tofauti tofauti ambazo shekhe wetu ameziandaa, zipo maktaba, na nadhani kwamba mgeni wetu rasmi lazima apewe hizi bahthi. Napendekeza mimi. Lakini hili darasa letu la Sheikh, tunapokuwa tunasoma ima kwa mwaka au miaka kadhaa, ni halaka ya aina yake, ni lazima mitihani ifanyike, ima baada ya kumaliza nukta husika au Sheikh akishaona sasa tumekaa miaka miwili mitatu nimeshawasomesha kadhaa, basi panafanywa mitihani. Na wale ambao kwamba wanafanya vizuri katika watatu wa awali huwa Sheikh anawapa zawadi na shahada, na wale wengine washiriki pia wanapewa shahada za ushiriki kama vitavyokuwa leo hapa. Lakini Sheikh katika kutujenga sisi kielimu, hii mitihani alileta tofauti tofauti, kutuangalia kwamba sisi tuko sawa katika yale ambayo anatuelekeza yanakaa vizuri na madhubuti. Alikuwa akibadili mitihani. Tulianza na mitihani ya kawaida kila mmoja wetu anaifahamu. Baada ya kusoma darasa husika, Sheikh analeta maswali, tunakaa katika chumba na kila mtu anapewa karatasi anajibu. Tufanye mtihani katika aina hiyo, kitabu zaka, kitabu tahara, kitabu al-buyu. Na katika mtihani wa kitabu al-buyu aliweka zawadi kubwa kabisa ya kwamba watakaochukua nafasi tatu za kwanza watakuwa na walikwenda. Mmoja wa mambo aliyoshinda katika nafasi hizo ni Sheikh Omar Mrisho, nakumbuka ilikuwa mwaka katika 2013 kama hicho 12. Sheikh, baada ya mtihani huo kuandika maswali, unajibu pale na kumpa karatasi, alibadili mtihani. Ilikuwa ni katika mtihani wa tajwid, mtihani wa ahkami al-Qur'an. Alitusomesha habari zilikuwa nzito. Tulishazoea wenyewe kwamba baada ya kusoma darasa na kulifahamu, kuja kimwamba akijua kwamba sasa atapewa karatasi ili aweze kujibu maswali kama taratibu ulivyo. Kilichotokea, tumekuja majina watu wamewekwa nje ya ofisi, mnaingia watu watano watano tu, Mpango wa Jumatatu watano, Alhamisi watano, watano. Mnakaa mnaingia mwenyewe, kaa anakuchagua katika eneo lolote la msaafu, nisomee hapo, yeye kanyamaza kimya, habari zito. Mtu akiona jina lake pale nje, jasho linamtoka kabla kwenda kule ndani. Alibadili kwa mtihani ukawa katika aina hiyo. Lakini baadaye shehe baada ya kwenda tena akabadili mtihani tena, ikaja katika namna nyingine, akasema sasa mtihani wangu mara hii nakupeni maswali, kila mmoja wenu aende nao kwake ya maswali, afanye huko ajibu. Hakuweka ni somo gani tokea tulikoanza huko mpaka tulipofikia mwaka jana. Haya maswali mjibu, niletee hapa majibu. Katika mtihani huu ilikuwa aibu, si ya kuzungumza hapa, habari zake nzito. Akaleta aina nyingine ya mtihani mwaka huu sasa, ambao ndio watahiniwa watapewa hizi shahada na staili nyingine. Safari amekuja na kwamba wewe nenda nyumbani, chagua darasa uliolielewa, litafsiri kwa lugha ya kwenu, ili mtu wa kawaida ukimsomea aelewe kinachosemwa. Sasa walioshiriki ndio leo watapewa shahada hapa, na waliofanya vizuri pia nadhani mtapewa maelezo yake. Lakini darasa letu hili jamani, lina kamati ya kutafsiri darasa tofauti tofauti za Sheikh na kutengeneza vitabu kwa ajili ya faida kwa Waislamu. Vitabu kwa mfano, vitabu vilivyokuwa tayari ni Khitma ambayo Tanwiri Sudur, idadi ya rakaa za tarawih iko mitaani, Uislamu sio dini ya ugaidi. Ndio kitabu cha kwanza Sheikh kukitengeneza, Uislamu dini ya ugaidi, lakini kuheshimu ikhtilafu za wanachuoni 6 kwa 9 maarufu. Lakini kipo umuhimu wa umoja wa Ahlus-Sunna na misingi yake, ya misingi ya kufanikisha umuhimu wa umoja wa Ahlus-Sunna, kama sikukosea anwani yake, umuhimu umoja wa Ahlus-Sunna na misingi ya kufanikisha. Hichi kitabu nadhani muda wowote hata kabla ya mashindano Qur'ani kitakuwa kimeshatoka panapo majaliwa. Lakini pia kwa kumalizia, Sheikh ana kamati yake mwenyewe ya kutafsiri vitabu, na kama mlivyoona hapo pia Sheikh amewapa ijaza baadhi ya wanafunzi wake alioona kwamba hawa inafaa kuwapa ijaza baada ya kuwatahini bila wenyewe kujua. Sheikh alikuwa anafanya mitihani ili ajue katika wanafunzi wake nani aliokomaa ili ampe ijaza. Kama kawaida mashehe walivyo, kwenda kwenye halaka lazima unapewa. Basi Sheikh akawa mimi sijifahamu, anatokea mtu, salamu alaikum Sheikh Wenge, mimi hapa. Kumbe shehe yuko pale amekalupika, wewe hujui. Sasa nenda ovyo. Tumetainiwa hivyo yani. Mimi hapa kadha kadha kadha, basi mwenyewe unatamba. Yani Google Bahari unajifanya. Kumbe hujui kwa muziki hapa. Allah. Ilikuwa hivyo. Baada ya kuona kwamba wameenda vizuri, akawa amewapa hiyo ijaza ambao ni wafuatao: ni Sheikh Nuri Muhammad Al-Ahdal Kishki, Sheikh Omari Mrisho ambaye yuko mbele yenu hapo, Sheikh Shaaban Ibrahim Uthmani yuko mbele yenu, Sheikh Mahmud Septo pia yuko hapa, Sheikh Maulidi Hussein Mchaka, Sheikh Shawali Msati yuko hapa, na Sheikh Wenge Muhammad ambaye ni mzungumzaji wenu hapa, ambao yeye Sheikh alitujaribu mwenyewe na akaona kwamba tunafaa sasa kutupa hicho alichotupa. Waislamu, hii ni historia fupi ya darasa letu. Kwa kuangalia muda, tunaombeni kwamba mtuombee dua na muombee dua sheikh wetu, lakini na nchi yetu kwa ujumla, kwamba halaka ibaki salama, kwa sababu lengo kubwa la halaka yetu ni kwamba, mimi wanaita halaka hii kwamba ni pozo. Pozo maana yake nini? Pakitokeza mwamko wowote, mihemko yoyote ile, basi hukaa chini alafu anatuelimisha na tunafanya kutawanyika kwenda kuambia wenzetu ili jamii ibakie salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.